E bwana, kaa ukifahamu kwamba kitu kizuri kitaendelea kuishi, kitu kizuri kitaendelea kudumu, na tunafahamu endapo utafanya kazi na kuwekeza muda wako kwenye kufanya kazi zilizokuwa bora, basi hizo kazi zitaendelea kufanya vizuri kwenye vichwa vya watu na bila watu kukata tamaa ya kuendelea kuacha kukusupport, hasa ukifanya jitihada. Kwa mfano, ukiwa mfanyabiashara, fanya biashara kwa ubunifu, utapata wateja. Ukiwa msanii, ukiandika ngoma kali kwa kujali mashabiki kwa kile ambacho wanakihitaji, basi utaendelea kuishi kwenye chati za digital platform mbalimbali duniani kwa sababu mashabiki zako watakuwepo hapo. Moja kati ya sehemu ambayo tunaweza tukazungumzia ni kuhusiana na muziki wa Harmonize, msanii kutoka nchini Tanzania ambaye tukubali tukatae amepata mafanikio sana hivi karibuni zaidi kupitia ngoma yake ya Single Again, na moja kati ya vitu ambavyo nataka niseme wazi kabisa ni wimbo ambao unaendelea kufanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Single Again ni wimbo ambao unaweza kufanya vizuri mpaka sasa nje ya mipaka ya Tanzania. Nilikuwa na maswali fulani nilikuwa najiuliza na pia nikajiuliza kwamba unadhani ni nini ambacho kinamfanya Harmonize aendelee kutrend ama kufanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania? Huenda ni lugha aliyoitumia katika ngoma ya Single Again ama ni ujumbe aliokuwa akiweza kutuma kupitia wimbo wa Single Again, na sababu kubwa ni hipi ambayo unadhani iliweza kuwavutia mashabiki zake wengi kuweza kuipenda hasa mashabiki kutoka nje ya mipaka ya Tanzania? Unaweza ukadrop kwenye comment zetu hapo, then tutaweza kuona ni watu wengi wanazungumzia ni kitu gani kupitia hichi ambacho mimi nilikuwa najiuliza. Sasa nimesema hapa Single Again ni wimbo ambao unafanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania na inaendelea kuonyeshwa wazi kabisa kupitia kwenye page official ya Konde Gang. Hii ni page official ya Konde Gang ambayo wao wanakuwa wanatolea taarifa mbalimbali. Ni page ambayo kabisa imeverify na ina tiki ya blue pale kwenye ukurasa wao wa Instagram. Imeweza kuachia baadhi ya posti kupitia kwenye Insta story, na posti hizi zinaonyesha mafanikio ya wimbo wa Single Again mpaka sasa ukiwa unaendelea kufanya vizuri. Na nimekutana na moja kati ya posti inaonyesha chati kutoka YouTube pale maeneo ya nchi ya Namibia kupitia YouTube Namibia Daily Chart wameweza kuiweka ngoma ya Harmonize kwenye nafasi ya tatu, Single Again, na ngoma namba 1 ni ya kwake Spylo ambayo inaulizwa "Who is your guy", ambapo ngoma namba 2 ni R Star ile Rush, na ngoma namba 3 ni Harmonize Single Again, na ngoma namba 4 ni Libianca ngoma ya People, na ngoma namba 5 ni goma la 2.1 Stimela ya kwake Nthabiseng pamoja na wasanii kibao ambao amewashirikisha. Lakini goma namba 6 ni ya kwake Uraz Yeye, lakini goma namba 7 ni ya Davido Unviral ameshirikisha Musa Keys. Goma namba 8 ni Top Chill ya kwake Top Chill ambayo inaitwa Obi, na goma namba 9 ni Ia Mosi Fantela, lakini pia goma namba 10 ni ya kwake Rema Calm Down. Lakini kwenye nafasi hizo zingine utaona hapo kwenye chat kulingana na chat ambavyo jinsi ilivyo. Lakini pia posti nyingine ambayo wameiposti hawa ukurasa wa Konde Gang ni kwamba wameonyesha kupitia music chart ya pale Mozambiki au Msumbiji kwa jina lingine Mozambiki ama Msumbiji, kupitia iTunes Top Song goma la Harmonize Single Again liko nafasi ya pili. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni namna gani Single Again inazidi kupenetrate na inafanya vizuri kwenye digital platform za nchi nyingine zilizopo katika bara la Afrika. So congratulations to Harmonize, congratulations to Konde Gang kwa sababu wanaendelea kupeperusha vizuri sana bendera ya muziki wa Tanzania.